Yap chap, bila kupoteza muda, karibu ujiunge nasi kwa WhatsApp. Kwa wale ambao wanahitaji kitabu, gharama ni 7,000 tu. Kitabu kipo njia ya soft copy, kinauzwa hicho kitabu. Unatumia kwa njia ya email account yako au WhatsApp account yako soon baada ya malipo. Chap chap. Naitwa Mohamed Gawaza. Namba zangu za simu zinapatikana upande wa kushoto hapo. Zipo namba 4 na muda wote zinapatikana namba hizo. Ukipiga ukiona namba moja inatumika, unajaribu nyingine, unaweza kunipata kwa sababu kuna simu mbili ambazo zina line zote 4. Sasa leo hii tutatengeneza sabuni ya unga. Sabuni ya unga bwana ni rahisi sana kutengeneza. Hatua ya kwanza unaandaa ndoo yako. Hatua ya pili unachukua maji unayatia katika ndoo yako. Hatua ya tatu unachukua sulfonic acid unaitia katika ndoo yako. Kwa hiyo sisi tunapoona hapo saizi tumeshafanya hizo hatua zote tatu. Tumeandaa ndoo, tumetia maji, tumetia sulfonic acid. Make sure sulfonic acid unaikoroga mpaka litokee kama tope jeupe. Na huo ndio procedure na hizo ndizo hatua za muhimu kabisa katika kuzifuata katika utengenezaji wetu wa sabuni ya unga, wengine wanaita detergent powder. Sasa kuna hatua ya nne, lakini before hatujaenda hatua ya nne nikwambie kitu kimoja. Kuna vipimo huwa vinahusika sana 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 katika utengenezaji wa vitu. Mimi huwa sitajagi vipimo katika darasa zangu. Kwa hiyo naelezea jinsi ya kufanya hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho, lakini ukitaka kujua kiasi gani kiasi gani, basi inatakiwa unipigie. Ukinipigia utazifahamu hizi namba. Kwa wale ambao wameshajiunga na mimi wamefahamu ni namba, kimfano sulfonic acid kiasi gani, kimfano alkali, kimfano nini, soda ash ni kiasi gani. Na hatua nyingine tunaweka soda ash light hii hapa, hii soda ash light. Usishangae na usiulize kwa nini wao wanatumia hivi. Kuna njia nyingi sana na formula za kutengenezaji wa hizi bidhaa mbalimbali. Mimi leo napenda kutumia njia hii hapa, lakini sabuni inatokea. Mwingine anaweza akatumia njia nyingine na akatengeneza sabuni. Hii ni sawa sawa na mtu ambaye anatoka Makambako anaenda Dodoma. Anaweza akatoka Makambako akapitia Iringa akafika Dodoma. Mwingine anaweza akatoka Makambako akaja mpaka Mikumi, akaja Morogoro, akaja Chalinze kisha akafika Dodoma, au akaja Morogoro mjini pale akaenda Dodoma. Zote ni njia tu hizo. Sasa kuna njia nyingi, kwa hiyo mimi napenda kuitumia njia hii na ni njia the best of all. Nadhani ni njia nzuri kuliko njia zingine zote. Njia zingine sabuni inakuwa haina povu, sabuni inatoka kama ina maugali maugali hivi. Kwa hiyo kuepusha hayo, tumia njia ambazo mimi napenda kutumia. Video yangu itakuwa na dakika 7, na katika dakika 7 hizi nadhani utaelewa kwa kina kabisa hatua zote mpaka mwisho. Kwa wale ambao ndio mwanzo kabisa wanapata video hizi, msisahau kusubscribe, kushare, kulike, vile mcomment hapo chini kwa sababu comment, ukumbi huo umewekwa kwa ajili yenu. Kama kuna changamoto, kuna sifa natakiwa unipatie, basi comment hapo chini, bwana mwalimu vizuri sana, au mwalimu umezingua. Kwa hivyo vyote hivyo andika hapo chini, au bwana mwalimu fanya hivi na hivi, marekebisho yote inabidi uniambie, kwa sababu hiyo ndio najua maana ya comment. Comment mtu hawezi akazuiliwa kucomment anachokitaka. Wengine wanatukana, wengine wanasifia, wengine wanasupport. Kwa hiyo yote haya utayapata kupitia video yetu hizi za YouTube, clip zetu hizi, na ukipika katika namba zangu za simu kwa njia zangu za WhatsApp nitakupa na vipimo. Sasa tunatia perfume. Tulikuwa na aina mbili za perfume na zote tukazichanganya. Kuna hii hapa lemon na kuna rose ambazo tuliweka vijiko the same same, kawaida kawaida, ili kutengeneza sabuni ya unga. Ese, unaweza kunipata mitandao mbalimbali ya kijamii, Mohamed Gawaza jina langu. Lakini YouTube unaweza kaandika pale Gawaza Brain, zikaja video zangu zote pale. Sasa hivi tuna takriban zaidi ya video 150 ambazo zinadili ujasiriamali wa mambo mbalimbali ya viwandani. Tuna YouTube channel ambayo ni Gawaza Brain, tuna blog ambayo inaitwa Gawaza Brain vile vile .blogspot.com. Ukiingia Google ukiandika Gawaza Brain utazipata video zangu kupitia akaunti yangu ya YouTube ambayo YouTube channel, au utazipata kupitia blog yangu. Vile vile unaweza kaja Instagram, una search jina hilo hilo, andika Gawaza underscore afu unamalizia Brain, utanisearch, utanikutana na mimi mzee mzima nikikupa vitu kibali, vitu mbalimbali kuhusiana na haya mambo ya ujasiriamali. Nimependa sana kutumia lugha ambayo ni moderate, ambayo wote watakuwa wanadili nayo lugha hiyo. Kwa mara nyingi sana wanatumia lugha kama ya kiuniuni fulani hivi, lakini Lengo ni kufikisha ujumbe. Mwenyewe ni kijana, sio mzee, kwa hiyo lazima nitumie lugha ambazo wababe kama mimi tutakuwa tunaelewa lugha hizo. Sasa kuna nansa, tunaichukua nansa, tutaitia nansa, then utaendelea kukoroga, utatia na blighter, then utaendelea kukoroga mpaka kufikia hatua ya mwisho kabisa. Na sasa hizo ndio hatua za mwisho. Mpaka kufikia hapo sabuni yako imeshakuwa imetengenezeka, lakini sabuni inakuwa ya moto sana. Sasa ili kuepusha ule moto, sabuni inabidi ianikwe kivulini ili ule moto utoke, au njia nyingine unatia sodium metasilicate kama utakuwa nayo, nayo inafanya kazi hiyo hiyo ya kufanya sabuni yetu kuwa nzuri. Na unaweza kuongeza sodium sulfate. Kuna sodium metasilicate, sodium sulfate. Sodium sulfate inaongeza uzito wa sabuni. Ya sodium metasilicate inafanya sabuni kukauka. Naona hapo anachezea sabuni. Tukajaribu ile sabuni na povu, tukatia maji kidogo afu sabuni ina povu hatari yani, hiyo ya unga hiyo. Kwa hiyo ni kitu bora, kitu kizuri kabisa. 0718567689, 0684863138 au 0743214416, 0620320597. Mohamed Gawaza. Thank you. Kuna kitabu hichi hapa, kuna vipimo vingi sana ndani ya hichi kitabu. Sabuni za unga zote zinapatikana humu, sabuni za maji zinapatikana humu, sabuni za kipande na magadi, medicated hand wash, hair shampoo, disinfectant, sabuni za chooni, zote katika kitabu hichi tumezungumzia na tumeweka bayana na vipimo vyote. Wapenzi wa mapishi, katika kitabu hichi vile tumezungumzia mapishi, tumezungumzia jinsi pia karanga za mayai, ubuyu wa Zanzibar ku process na vingine vingi. Thank you. Usisahau kusubscribe, comment hapo chini kwa changamoto yoyote ambayo imekupata. Gawaza Entrepreneurship Group ipo kwa ajili yenu. Big up sana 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 kwa wale ambao tayari.